إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، إنه قد فاز المتقون، كما قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sambamba na ahli zake na masahaba zake wa kullu man sara ala nahjihim ila yaumiddin, na kila ambaye kwamba atapita katika njia yao mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, kwani hakika amefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma mawdu'una al-yawm biidhnillah subhanahu nawaqid al-islam. Fa amma mawdu'i yetu ya leo katika Ijumaa yetu ya leo itaelezea vitenguzi vya Uislamu. Akivifanya hivi mja atakuwa ametoka katika Uislamu. وقد ذكر أهل العلم رحمهم الله تعالى في باب حكم المرتد أن المسلم قد يرتد عن دينه بأنواع كثير من نواقض التي تحل دمه وماله ويكون بها خارجا من الإسلام. وقد ذكر أهل العلم، حقيقة ومتاج أهل العلم ومتاج wanazuoni ya kwamba fi babi hukmi almurtadi, katika mlango unaoelezea hukumu ya mwenye kuritadi, hukumu ya mwenye kutoka katika Uislamu.
Anna almuslima qad yartadda an dini, hakika muislam anaweza akatoka katika Uislamu wake, anaweza akatoka katika dini yake, bianwa'in kathirin, kwa aina nyingi kabisa, min nawaqid allati tuhillu damuhu wa maluhu, akifanya hivyo itakuwa halali damu yake na mali yake, wa yakunu biha kharijan min alislam, na mtu huyu atakuwa tayari amekishatoka katika Uislamu. Nasalullah an yuthabbitana fil Islam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, katika khutba yetu ya leo tutaelezea vitu ambavyo vitamtoa mtu katika Uislamu, vitenguzi ambavyo vitamtoa mtu katika Uislamu. Wa min akhtari an-nawaqid wa akthariha wuqu'an ashratu nawaqid, na katika vitenguzi vya hatari mno, wa akthariha wuqu'an, na ni vyenye kuingiwa mno, ashratu nawaqid, ni vitenguzi vingi, ni vitenguzi 10 ambavyo vitamtoa mtu katika Uislamu. Ijumaa ya leo insha Allah tutaelezea vitenguzi viwili ambavyo vitamtoa mtu katika Uislamu. An-naqidul awwal, kitenguzi cha kwanza, ashirk, ni shirki. Kitenguzi cha kwanza ambacho kitamtoa mtu katika Uislamu ni shirki. Yaqulu tabaraka wa taala fi surati an-nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ash-shirk an taj'ala lillahi nidda, nikumjalia Allah subhanahu wa ta'ala, nikumfanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa anamshirika, wa huwa khalaqaka, na hali ya kuwa yeye ndiye aliyekuumba. Namfanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa anayemshirika na hali ya kuwa yeye ndiye aliyekuumba. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi surati an-nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi mja mwenye kumshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe kinyume na dhambi hii ya ushirikina, liman yasha, kwa yule amtakaye. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi shirki, lakini atasamehe dhambi nyingine isiyokuwa shirki kwa sharti maalum, akasema liman yasha, kwa yule amtakaye. Weza akafanya dhambi ndogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asisamehe dhambi yako. Walamma suila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na pindi alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu dhambi a'zamu inda Allah, ni ipi dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, an taj'ala lillahi nidda, ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mshirika. An taj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqaka, ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mshirika na hali ya kuwa yeye ndiye aliyekuumba. Ndugu zangu katika imani, shirki imekuwa ikiingiwa sana katika huu ulimwengu. Wapo miongoni mwao wanaabudu masanamu, wapo miongoni mwao wanaabudu miti, wapo miongoni mwao wanaabudu nyota, wapo miongoni mwao wanaabudu mayiti. Yaqulu tabaraka wa taala, almaut walamwat la yastajibuna ad-du'a Maiti haitikii dua zenu, maiti haitikii dua. Kama qala ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, pindi mtakapoomba hao maiti, la yasma'u du'aakum, hatazisikia dua zenu, walau sami'u mastajabu lakum, na wala wakizisikia hizo dua zenu, mastajabu lakum, basi hawatakujibuni. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama hao maiti watazikufuru hizi shirki zenu. وقال تعالى أيضا في سورة النحل، أسمى الله سبحانه وتعالى vile vile katika سورة النحل، والذين يدعون من دونه والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. والذين يدعون من دون الله, na wale ambao wanaomba kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomba miungu mingine isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yakhluquna shay'a, hao wanaoomba hawajaumba kitu chochote, hao mnaowaomba hawajaumba kitu chochote, wa hum yukhlaqun, hali ya kuwa na watu hao wameumbwa. Nyinyi mnaabudu wale ambao, mnaomba wale ambao hawajaumba kitu chochote, hali ya kuwa wao pia wameumbwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatusisitiza katika suratul Anfal, idh tastaghithuna rabbakum, yaqulu tabaraka wa ta'ala, idh tastaghithuna rabbakum, pindi mtakapomuomba Mola wenu, fastajaba lakum, basi atakujibuni. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepaswa kuombwa, wala si majini wala si miti wala si mayit. Apasaye kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Washirku huwa sababu alkhulud fi an-nar, na shirki ni sababu ambayo itamfanya mtu akae katika moto. Ikiwa utakufa katika ushirikina, basi ni sababu ya wewe kukaa katika moto. Yaqulu tabaraka wa taala, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Innahu man yushrik billah, hakika yote yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia pepo. Hata ingia peponi mtu huyo atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, illa man taba qabla mauti, isipokuwa atakapotubia kabla ya mauti wake. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na asema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, man laqiya Allah yushriku bihi dakhala an-nar, yoyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, man laqiya Allah yushrik bihi dakhala an-nar, yoyote atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa amemshirikisha, dakhala an-nar, ataingia motoni. Hadithi mpokelewa na Imam Muslim Ibn Hajjaj Ibn Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi ndiye aliyepokea hadithi hii, man laqiya Allah yushrik bihi dakhala an-nar, yeyote atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa amemshirikisha ataingia motoni, illa man taba qabla mauti, isipokuwa kwa yule ambaye atatubia kabla mauti wake. Washirku mawjudun fi hadhihi al-umma, na shirki ni yenye kuwepo katika umma huu, shirki ipo katika umma huu. Yaqulu tabaraka wa taala fi surati Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun.
Wama yu'minu aktharuhum billah, na hakuwa wengi wao wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala illa wa hum mushrikun, isipokuwa hao wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wapo miongoni mwao ni washirikina, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya ibada huku akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanafunga, wanatoa zaka, wanasali sala zote tano, lakini bado wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تلحق قبائل من أمتي بالمشركين وحتى تعبد الأوثان. أسمى tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqumu as-saa, hakitasimama kiyama, hatta talhaq qabaila min ummati, mpaka atakapokutana makabila katika ummati wangu, bilmushrikin, kwa washirikina. Hakitasimama kiyama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakitasimama kiyama hatta talhaqa qabaila min ummati, mpaka atapokutana makabila yangu katika ushirikina. Watu watatoka sehemu mbalimbali, watakutana sehemu moja, watakusanyika sehemu moja, wataendeleza shirki. Wa hatta ta'budu al-awthan, na mpaka wataabudia masanamu. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, la taqumu as-saa, hakitasimama kiyama, hatta talhaqa qabaila min ummati bilmushrikin wa hatta ta'budu al-awthan. Wallahu yahulu baina al-mar'i wa qalbihi. La ilma lana illa innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na khutba yetu inayosema Nawaqidul Islam, Vitenguzi vya Uislamu. Tumeelezea katika khutba iliyotangulia ya kwamba shirki itamtoa mtu katika Uislamu, pia itamfanya sababu ya yeye kudumu milele katika moto, illa man taba wa amana wa amila salihan, isipokuwa kwa yule atakayetubia na akatenda matendo mema. Faulaika yubaddilu Allah, basi mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala yubaddilu Allah sayiatihim hasanat, atabadilisha matendo yake yatakuwa matendo mema. Wa amma al'ana nastamiru fi an-naqid ath-thani, na ama hivi sasa tunaendelea katika kitenguzi cha pili, as-sihr, uchawi. Huwa amalun shaytaniyun, na huwa uchawi huwa amalun shaytaniyun, ni kitendo cha kishaitani. Yuathiru fil qulubi wal abdan, kinachoathiri katika nyoyo, wal abdan, na viwiliwili, haqiqatan, kwa uhakika kabisa. Tunaamini ya kwamba uchawi unaathiri, uchawi unamfanya mtu aharibikiwe mambo yake, unamfanya mtu apoteze biashara yake, unamfanya mtu apoteze wazazi wake kwa sababu ya uchawi. Wa minhu, na miongoni mwa kazi za uchawi, as-sarf, ni kugeuza au kutenganisha. As-sarf huwa amalun sihriyun, nacho ni kitendo cha kichawi. Yaqsudu minhu at-tasabbubu fi man'i shakhsin min fi'li al-khairi au sarfihi an zawjatihi. As-sarf huwa amalun sihriyun, kutenganisha au kugeuza ni kitendo cha kichawi. Yaqsudu minhu at-tasabbub, inakusudia katika kitendo hicho kusababisha, fi man'i shakhsin, katika kumzuia mja, min fi'li alkhairi, katika kufanya khair. Uchawi ni sababu mojawapo itakayomzuia mtu asifanye khair, au sarfihi an zawjatihi, au kumtenganisha na mumewe au kumtenganisha na mkewe. Uchawi Kuna sababu ya kumtenganisha mtu na familia yake. Kuna sababu itakayomfanya atengane na mkewe au mumewe kwa sababu ya uchawi. Wa minhu al-'atf, kuunganisha. Uchawi pia unaunganisha. Wa huwa amalun sihriyun yaqsudu minhu at-tasabbub fi tahbibi ar-rajuli aw al-mar'ati ila akhir an tariqi as-sihr. Huwa amalun sihriyun, nacho ni kitendo cha kichawi. Yaqsudu minhu at-tasabbub, inakusudia katika kitendo hicho kusababisha fi tahbibi ar-rajul, katika mtu kumpenda mtu mwingine, katika wanaume kumpenda mwanamke mwingine, ila akhir, kumpenda mtu mwingine. Uchawi ulitenganisha watu, pia unaweza kutenganisha mtu na mtu mwingine. Ulitenganisha mume na mke, bali pia unaweza ukaunganisha mume na mwanamke mwingine au mwanamke na mume mwingine. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashirku billah wasihr, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na uchawi. Ndio sababu, ndio vitu ambavyo madhambi saba yenye kuangamiza yatakayomwangamiza mtu katika siku ya Kiyama, uchawi pamoja na ushirikina. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma atina nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.